Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote Chama Chama PM 33.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana.
Ebana, taarifa njema kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba ni urejeo wa kiungo mkata shombo wa klabu hiyo Gerson Fraga Vieira ambaye anarejea nchini kutokea kwao pale nchini Brazil ambapo alikwenda kumuuguza mke wake pale ambapo alikuwa amejifungua. Ukitizama katika Insta story ya Gerson Fraga Vieira ambayo inajulikana kama G Fragav ambayo imetiliwa tiki, ameweka story ikimuonesha akiwa ametua katika viunga vya jiji la Dar es Salaam, na hivyo kuzusha furaha kwa mashabiki ambao walikuwa wanamsubiria kwa hamu kwa ajili ya msimu huu wa mwaka 2020 2021. Lakini pia katika postage zake mbalimbali za Instagram pamoja na Facebook, Gerson Fraga ametoa baadhi ya post ambazo amekuwa akiwaaga familia yake huko nchini Brazil, na yote ni kuonesha kwamba anatua katika viunga vya jiji la Dar es Salaam. Katika ukurasa wake wa Instagram pia siku mbili zilizopita aliweza kupost video hii,
Eu vou chorar com essa cena maravilhosa. Meu Deus, Manu. Ai, meu Deus, eu não aguento.
kisha aliweza kuweka caption aliyoandika "God Father, protect my babies till they join me soon we will be together", akimaanisha Mungu Baba walinde watoto wangu mpaka pale ambapo nitaungana nao, hivi karibuni tutakuwa pamoja. Akaweka emoji ya upendo akimaanisha anawapenda sana watoto wake. Kama inavyofahamika, uongozi wa klabu ya soka ya Simba walimpatia ruhusa maalum Gerson Fraga Vieira wiki mbili zilizopita kwa ajili ya kwenda kumjulia hali mke wake ambaye alikuwa anatarajiwa kujifungua mara baada ya kipindi kile cha ujauzito wa miezi 9 kukamilika. Lakini pia ilionekana ana hali ya tofauti na ikamlazimu Gerson Fraga Vieira kuweza kusafiri mapema iwezekanavyo mara baada ya kumalizika kwa ile kilele cha siku ya Simba Day na mchezo ule wa kirafiki kati ya Simba Sports Club dhidi ya Vital'O ya pale nchini Burundi, na hakuweza kuhudhuria hata ile hafla ambayo ilifanyika pale hoteli ya Serena ya wachezaji kuweza kukabidhiwa tuzo maalum, na tukashuhudia tuzo yake akipokelewa na Bernard Morrison BM33. Lakini pia akaweza kuruhusiwa hivyo na aliahidi kurejea mapema iwezekanavyo, lakini mambo kidogo yalionekana kutokuwa mazuri baada ya kukamilisha vitu vingine na taratibu zote. Hatimaye sasa tunamshuhudia Gerson Fraga Vieira akirejea katika kikosi cha mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara na wazungumzia Simba Sports Club. Hii itakuwa ni taarifa njema sana kwa mashabiki kwa sababu Gerson Fraga ni moja kati ya nyota ambao wameleta ile balance ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba kuanzia pale ambapo mwalimu Sven Vandenbroeck alianza kumtengenezea combination pamoja na Jonas Gerard Mkude mara baada ya ile gonjwa la corona kuwa limemalizika na ligi kuu soka Tanzania bara ikaweza kurejea. Tulishuhudia combination hiyo ikifanya vizuri sana eneo la kati la uwanja ambao ndio Simba imekuwa ni bora zaidi, lakini pia ikawa ni moja kati ya vitu ambavyo vimeleta chachu na balance ya kikosi na kuisababisha Simba iwe inacheza vizuri sana kwenye eneo la kati na hatimaye pia eneo la mbele. Hichi ndicho kikosi ambacho kiliwapatia Azam FC kipigo cha mabao 2-0, lakini wakitawaliwa sana eneo la kati na possession walizidiwa zaidi ya asilimia 65. Lakini pia ndicho kikosi ambacho kiliwapatia Yanga kipigo cha mabao 4-1 eneo la kati akiwemo Gerson Fraga Vieira, lakini pia akiwemo Jonas Gerard Mkude, lakini pia eneo la mbele wakiwemo kina Luis Jose Miquissone, Francis Kahata, Clatous Chama sambamba na nahodha John Raphael Bocco. Kwa hiyo tumetizama kikosi cha Simba msimu huu kimekuwa na baadhi ya mabadiliko kwenye eneo la kiungo, hasa kukosekana kwa Gerson Fraga Vieira. Ukitizama ule mchezo wa ngao ya hisani dhidi ya Namungo FC, eneo la kati alikuwemo Jonas Gerard Mkude, lakini alikuwemo pia Hassan Dilunga HD sambamba na Mzamiru Yassin. Unaweza kuona mabadiliko na kutokuwepo kwa Gerson Fraga Vieira. Lakini pia kwenye mchezo uliopita wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Ihefu Sports Club dhidi ya Simba, tuliona pia mabadiliko hayo katika eneo la kiungo la klabu ya soka ya Simba, lakini pia hawakuonekana kucheza vizuri na kwa efficient ile ambayo Simba ilikuwa imezoeleka katika eneo la kati. Lakini yote kwa yote ni kutokana na kupungua kwa baadhi ya nyota hawa ambao walikuwemo, wamepewa likizo maalum. Lakini pia unamzungumzia mtu kama Luis Jose Miquissone naye ambaye alikuwa amepewa likizo maalum na bado hajarejea moja kwa moja kwenye kikosi kutokana na fitness yake kuwa bado haijakamilika, na tulishuhudia mwalimu akiwaacha katika viunga vya jiji la Dar es Salaam pamoja na kocha wa viungo Adel Zrane ili aendelee kuweza kuwafua vizuri na waweze kurejea kwenye utimamu wao wa mwili, na pengine tunaweza kuwashuhudia nyota hawa katika mchezo unaofuata dhidi ya Mtibwa Sugar, japo kwa Gerson Fraga inaweza kuwa ni mapema zaidi, kwani itamhitajia pengine wiki 2 ama 3 za kurejea katika utimamu wake wa mwili na aweze kupata nafasi tena katika kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba.
Vem pra terceira, papai. Bora, vem. 1, bora. 2, bora. 3, vamos. 4, bora. 5, vamos. Trocou o lado, trocou o lado. Bora. Foi. 1, bora. 2, vamos. Isso, sem fechar o joelho. Abre o joelho. Coisa linda. Bora, vem. Voltou. Ótimo. Afasta. Afasta um pouquinho mais a perna para fazer esse agachamento. Nona aí. Vambora. Vamos. Vamos. Isso, já cai agachando. Coisa linda. Sem fazer a força na ponta do pé, Gersinho. Vambora. Vem. Bora. Isso. Zigue-zague. Coisa linda. Explode. Vamos, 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 Gerson. Vamos, Gerson. Bora. Entrou zigue-zague. Coisa linda.
Yes, mazoezi hayo Gerson Fraga Vieira akiwa kule nchini Brazil, licha ya kuwepo kule kwa kumuuguza mkewe, lakini pia alikuwa anaendelea na program mbalimbali kama ambavyo alielekezwa na mwalimu wake Sven Vandenbroeck, lakini pia sambamba na kocha wake wa viungo Adel Zrane. Kwa hiyo atakuwa hajaporomoka sana kifitness, lakini pia atakuwa akija ataendelea na program za team kama team ili aweze kurejea katika ule utimamu wake wa mwili na hatimaye kumshuhudia akirejea tena katika kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa hiyo pengine akirejea ataungana na kina Chris Mugalu, Sergi Pasco wao pamoja na Luis Jose Miquissone ambao na wao walikuwa na ruhusa maalum mara baada ya kushindwa kuripoti kwenye timu mapema, na pia Chris Mugalu yeye alipatiwa ile ruhusa maalum ya kurejea kwao nchini Kongo, walikuwa na matatizo kidogo, na baada ya kurejea sasa tukamshuhudia akianza mazoezi ya pamoja. Kwa hiyo hizi ndizo taarifa ambazo zipo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia zinaonekana ni kuwa ni taarifa rasmi, kuachana na zile tetesi ambazo zinakuwa hazina ukweli wowote. Taarifa hizi ambazo nimekusogezea ni kutokea kwenye postage za Gerson Fraga Vieira mwenyewe, akaunti yake rasmi, lakini pia kutokana na jinsi ambavyo mambo yanaweza kwenda. Kwa hiyo ni taarifa ambazo hazina wala shaka ndani yake, na ni taarifa ambazo zina ukweli mtupu. Na pia ukitizama kulikuwa na taarifa kwamba huenda Gerson Fraga asingerejea katika kikosi cha Simba kutokana na matatizo hayo ya kifamilia, lakini pia ilikuwa ni tetesi ambazo sio za ukweli wala hazikuthibitishwa na mtu yeyote. Kwa hiyo tetesi zinabaki kuwa kama tetesi, na tulishuhudia afisa habari wa Simba Haji Sunday Manara akiweza kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram pamoja na Facebook akili address swala hili la Gerson Fraga na tetesi zote ambazo zilikuwemo ndani ya Simba na sio za ukweli na hazijawahi kutimia tetesi hizo, ikiwemo lile sala la Gerson Fraga kuomba kuondoka ndani ya Simba. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sometimes havina ukweli. Mitandao mingine inakuwa ina report vitu ambavyo havijathibitishwa na upande wowote na inawezekana vikawa na changamoto zake. Kwa hiyo taarifa rasmi ni kwamba Gerson Fraga sasa amerejea na tunaweza kuishuhudia ile samba rumba ya kikosi cha Simba ikidondoshwa hasa eneo la kati anapokuwepo Gerson Fraga Vieira pamoja na Jonas Gerard Mkude, na hii yote ni maandalizi ya kukiandaa kikosi cha Simba kuelekea kwenye ile dabi ya Kariakoo ambayo itachezwa Oktoba 18 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo kikosi kinatakiwa kiivane Mapema na Yanga nao kikosi chake kiivane mapema ili tukikutana Oktoba 28 kusiwe na mtu ambaye ana malalamiko yoyote kuhusiana na kikosi ambacho kitakuwa kimeshushwa katika mchezo huo. Nipe mawazo yako kuhusiana na Gerson Fraga Vieira. Unaohisi ataendelea kupata nafasi katika dimba la kati la klabu ya soka ya Simba licha ya kusajiliwa nyota wengine kama kina Larry Bwalya na nyota wengine ambao wanaonekana wako fit kwa asilimia nzuri katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.